Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumekutana tena kwenye kikao chetu ambacho kinazungumzia kuhusu fikra na kanuni za fikra au kanuni za kufikiria. Katika kikao hiki cha 11 tuko katika kanuni ya 10 ambayo inasema ya kwamba wewe ujiepushe katika fikra zako, ujiepushe na dhana. Dhana inaharibu na inatoa natija mbaya ya mambo, itakuletea fikra zisizofaa, zisizokuwa na uhakika, itakuletea matatizo ya kinafsi, matatizo ya stress, matatizo ya depression, matatizo ya wasiwasi, matatizo ya huzuni na mambo kama haya, kwa sababu na wewe utakuja kufikia kutoa natija isiyofaa. Kwa hivyo dhana haifai. Dhana ni kufanya kitu bila kutumia dalili au bila kuangalia ukweli ulioko. Wakati mwingine hii fikra ambayo ndio dhana unafikiria kwamba hivi kinyume na ni kinyume cha ile fikra, yani hakina jambo hilo, halina dalili, mwishowe utakuja utaamua na hali ya kuwa sivyo. Kwa hivyo dhana, inna dhanna, Qur'ani inasema la yughni min alhaqi shay'a, yani dhana haifui dafu mbele ya haki, yani haifai mbele ya haki. Dhana haina haki. Na hata tunaambiwa pia katika kuamiliana pia na watu pia, idha dhananta fala tahaqqaq. Hii ni madhumuni ya hadithi. Unapopatwa na dhana katika muamala wako na watu wengine, usitake kuchunguza sana, kutaka kufikia uhakika ya kwamba ndio hivyo si hivyo, usipende sana kwa sababu itaharibia. Imam, kuna hadithi chungu nzima pia zinatoka miongoni mwa hadithi ambazo zinaonyesha hiyo dhana inaathiri kwenye nafsi, kwenye fikra, kwenye khiali ya mtu. Imam anasema ya kwamba man saa dhannuhu saat wahmuhu, fa in yani mwenye kudhania basi nini yake, mwenye kupata yani dhana yake ikiwa ni mbaya, basi nini yake hisia zake au khiali yake itakuwa imepatwa na dhana mbaya pia vile imeathirika na atakuwa na tahayali. Alafu pia tunapata katika hadithi nyingine mtu au tukitaja kuna nukta kadhaa, athari kadhaa ambazo zinapatikana kutokana na hizi dhana ambazo ni dhana mbaya. Wewe unapodhania bila kufanya uhakika na kuchunguza, hii natija yake nini? Usitumie dhana hii, fikra ambazo zimetokana na dhana. Wewe hata unapofikiria usitegemee dhana zile ndizo ambazo unazitumia kama fikra, ndio msingi wa kufikiria kwako. Na katika dhana, athari za mbaya za dhana ni kwamba kwanza kabisa mwenye kuzidi kutumia dhana inamsababisha kwamba anakosa nini? Imani na watu, anakuwa hawaamini watu. Kama vile pia Imam Ali alayhi salam anasema aswa unnasi halan man lam yathiq bi ahadin lisui dhannihi wa lam yathiq bihi ahadun, yani mtu mbaya kabisa ambaye yuko na hali mbaya kabisa ni mtu ambaye lam yathiq, hajakuwa nini, hana imani na watu, yani anawashuku, anadhana nao. Kwa nini? Lisui dhanni, kutokana na dhana mbaya ambayo yuko nayo, hawaamini, hawakubali. Walam yathiq bihi ahadun, na hakuna mtu mwingine ambaye pia Anakuwa na imani na yeye, hana confidence na yeye kutokana na matendo yake mabaya. Hiyo athari ya kwanza. Athari ya pili nyingine ambayo inapatikana ni kwamba atawatuhumu watu ambao ni waaminifu, ambao wana ikhlas, ni wa kweli, hawana nia mbaya, atawatuhumu. Kama vile Imam Ali anasema kwamba man saat dhununuhu, mtu ambaye dhana zake ni mbaya, i'taqada alkhiyana biman la yakhunuhu, atakuwa anaitakidi na kuamini ya kwamba fulani ni mwenye kumfanyia khiana, si mwaminifu kwake, na hali ya kuwa yeye ni mtu mwaminifu, hamfanyii khiana. Hiyo ndio hali ya pili ambayo utakuta dhana inasababisha. Alafu pia vile vile ya tatu ni kwamba atapatwa na kujitenga na watu, anakuwa mbali na watu, anashindwa kuishi na watu, ataogopa kukaa na watu. Kama vile pia Imam Ali anasema man lam yuhsini dhanna istawhasha min kulli ahadin, yani mtu ambaye anaishi kwenye nini, kwa kutokuwa na dhana nzuri, yani kila anayekutana naye ni dhana mbaya, dhana mbaya, dhana mbaya, huyo atakuwa istawhasha min kulli ahad, ataogopa na atajitenga na kila mtu, atakuwa anashindwa kuishi na watu, kwa sababu akikaa na huyu anaona ya kwamba labda huyu labda ni hivi, labda ni hivi. Dhana mbaya zake zinamharibia uhusiano na mwisho. Na miongoni pia na vitu ambavyo pia vinapatikana ni kama vile hadithi nyingine pia inasema yani kwamba huyu atapoteza marafiki na masahib, kama vile Imam pia vile anasema man ghalaba alayhi su'u dhann lam yatruk bainahu wa baina khalilin sulha, yani mtu ambaye ameghilibiwa, ametawaliwa na dhana mbaya, basi hili jambo halitamwachia sulhu, maelewano mazuri baina yake na rafiki yoyote, watakuwa hawana uhusiano mwema. Kwa hivyo mtu unapofikiria, weka dhana kando na utumie mambo yaliyo ya haki na ya hakika, na ndio usije ikawa dhana ndio nguzo na kitu muhimu ambacho unatumia katika kufikiria. Weka kando dhana na weka dhana nzuri, weka nini, positive thinking, alafu utafikia natija. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.